Matukio ya siku za mwisho yamefunuliwa wazi. Katika kitabu cha Amosi sura ya 3 na ule mstari wa 7, Amosi 3:7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia manabii watumishi wake siri yake. Matukio ya wakati wa mwisho yamefunuliwa vizuri katika maandiko matakatifu. Ishara za nyakati za mwisho, dalili za ishara za nyakati za hatari, vyote viko wazi kupitia maneno ya Mungu. Tuombe. Baba, asante kwa neema yako. Tunapohitaji kutafakari neno hili, nena pamoja nasi tukasikie. Fungua mioyo yetu tukatambue nyakati ambayo tunaishi katika dunia hii. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu, amen. Matukio ambayo yanahusiana na ufunguaji wa mlango wa rehema na kazi ya maandalizi kwa wakati wa taabu yamefunuliwa, lakini watu wengi hawafahamu kweli hizi muhimu, kana kwamba kamwe hazijawahi kufunuliwa. Na shetani anatafuta kufutilia mbali kila mwelekeo wenye kuleta hekima ya wokovu, na wakati wa taabu utawakuta wakiwa hawako tayari. Ndugu zangu wapendwa, matukio ya wakati wa mwisho yamefunuliwa wazi katika neno na katika maandiko. Unabii wa wakati wa mwisho uko wazi. Mungu ameahidi kupitia Amosi 3:7 kwamba Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Siri za matukio ya wakati wa mwisho zipo wazi. Kadri tunavyokaribia kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, unabii unaohusiana na siku za mwisho kwa namna maalum unahitaji upate umakini wa kujifunza, hasa kitabu cha mwisho cha maandiko ya Agano Jipya, kitabu cha Ufunuo wa mambo yajayo, kimejawa na ukweli tunaouhitaji kuujua kwa kina. Tunahitaji kuchimba vizuri kitabu cha unabii cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho, kimeeleza matukio mengi ya wakati wa mwisho, siri ya kanisa la Mungu la siku za mwisho, uasi wa shetani, jinsi mikakati ya shetani itakavyokuwa wakati ambapo anaendelea kudanganya ulimwengu. Soma maandiko upate maarifa, jifunze neno katika hali ya pekee sana, ili uweze kujua unaishi wakati gani. Habari njema ni kwamba Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia manabii wake, watumishi wake, siri zake. Ujumbe wa onyo uliotolewa kwa mpangilio maalum katika kitabu cha Ufunuo wapaswa kuchukua nafasi ya kwanza akilini mwa watu wa Mungu. Muda wa thamani unapita kwa kasi na ipo hatari kwa wengi watapokonywa muda wao mteule ambao wangeliutumia kutangaza ujumbe ambao Mungu ameutuma kwa dunia iliyoasi. Shetani anafurahia kuona mioyo iliyotanga mbali kimawazo iache jukumu lake la kujifunza ukweli unaohusu mambo ya umilele. Ni nafasi ya shetani kuchukua muda wetu, kuchukua nafasi zetu ili tushindwe kujifunza mada za pekee za umilele katika maisha yetu. Muda wa thamani unapita kwa kasi kubwa, na ipo hatari ya kwamba wengi watapokonywa muda huo kwa sababu walikuwa ni wazembe. Ushuhuda wa Kristo, ushuhuda wa hadhi kuu ya kiroho wapaswa kutolewa kwa ulimwengu. Pote katika kitabu cha Ufunuo zipo ahadi za thamani zenye kuleta matumaini, lakini pia yapo maonyo yenye umuhimu mkuu. Je, wale wanaokiri kuwa na maarifa ya kweli hawapaswi kusoma ushuhuda wa Yohana aliyopatiwa na Kristo? Hapa hakuna kubahatisha ndugu zangu, hakuna ulaghai wa kisayansi. Hapa ni ukweli unaohusu maslahi yetu ya sasa na ya umilele. Makapi ni yapi na ngano ni ipi? Lazima tuchimbe kwa undani. Kumbuka kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni ujumbe kutoka kwa Yesu Anasema maneno ambayo Yesu alimpatia Yohana mwanafunzi mpendwa ili aweze kuwaonesha watu wa Mungu mambo ambayo yatatokea upesi kabla ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Mambo mbalimbali ambayo yatatokea wakati dunia inakwenda katika misho yake. Habari njema ni kwamba ni wale tu ambao wamekuwa wanafunzi waaminifu wa maandiko na ambao wamepokea upendo wa ile kweli watakaohifadhiwa dhidi ya udanganyifu mkuu unaoukumba ulimwengu. Kupitia ushuhuda wa Biblia tutamgundua mlaghai ajaye kwa kificho kwa wote, kwa muda wa kujaribiwa utakapowasili na kupepetwa kupitia majaribu. Mkristo wa kweli atajulikana kupitia neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu. Je, wao katika zama hiyo watadumu kushikilia Biblia na Biblia peke yake? Tunahitaji kushikilia Biblia na Biblia peke yake, bila kujali ya kwamba dunia inasema nini. Simama na maandiko matakatifu, simama na Biblia, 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 Biblia peke yake. Ndivyo walivyopita wana matengenezo akina Martin Luther, ndivyo walivyopita wana matengenezo mbalimbali ambao walisimama na Biblia, Biblia peke yake. Ndivyo walivyopita watu wa Mungu, japo walipitia mateso na shida, walisimama imara kwa Biblia, Biblia peke yake. Wakina John Huss walichomwa moto kwa sababu ya kutetea ukweli na kusimama na Biblia, Biblia peke yake. Ndugu zangu wapendwa, matukio ya wakati wa mwisho yako wazi mbele yetu. Ni jukumu la kila mmoja wetu kusimama katika kweli ili tuweze kuwa salama. Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia manabii zake siri yake. Neno la Mungu liko wazi kwa yoyote ambaye atahitaji kuokolewa. Atakaposoma neno ataona barabara iliyo njema, ataokoa maisha yake. Mungu atusaidie. Tumia muda kwa ajili ya kujifunza neno. Tumia muda kwa ajili ya kutafakari. Mtafute Mungu kwa bidii, maana hizi ni nyakati za hatari. Tunahitaji kusafisha maisha yetu ili yaweze kuendana sambamba na mapenzi ya Bwana. Nyakati sio nzuri, wakati ni wa mwisho. Matukio ya wakati wa mwisho yanafunuliwa wazi kupitia maneno ya Mungu. Kwa hiyo unaposoma neno utakuwa salama. Usiposoma neno hutakuwa salama. Lakini soma sana kitabu cha Ufunuo, soma sana kitabu cha Danieli, utaelewa kweli kuu za msingi, kweli ambazo zitakuweka huru na kukuepusha na udanganyifu mbalimbali. Kumbuka, ni wale tu ambao wamejenga imani katika maandiko matakatifu, hao ndio wataepushwa na udanganyifu mkubwa wa shetani uliopo na unaoendelea leo katika dunia hii tunayoishi sasa. Mungu atusaidie ili tuweze kutembea sawasawa na mapenzi yake. Bwana akubariki sana. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, asante kwa neno hili. Tusaidie Bwana tuweze kuishi na kutenda sawa na mapenzi yako. Tumeomba hayo na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen.